Bana, baada ya kukaa kwa muda kidogo tukiwa kimya, sasa tumerudi kwa nguvu kubwa, kama mkawa kupata vigongo vikali kila siku. Unajua kuna watu maishani, kuna umri fulani wakifikia, basi huwa wanakata tamaa endapo wakiwa bado hawajatimiza ndoto zao za kuweza kukamata mkwanja mrefu. Sasa leo ndani ya hiki kitase bwana, utakwenda kushuhudia wadau ambao hawakuweza kuangalia umri wao, bali wao walihitaji kukamata mkwanja mrefu ambao walikuwa na utamani toka enzi za ujana wao. Hivyo hapa hawa wadau wakaweza kujikusanya na kuweka mipango kazi ya kwenda kuiba kwenye benki moja iliyokuwepo katikati ya mji mmoja, mji ambao unapatikana ndani ya nchi ya Argentina. Ebana, hawa ungwana watafanikiwa kuweza kukamilisha hii mission, tutapata kushuhudia hapo mbele. Ebana, filamu inakwenda kwa jina la The Heist of the Century, na filamu yetu inaanza kwa mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Fernando. Huyu mwamba alikuwa anaishi na demu wake mmoja, lakini pia kazi yake kubwa yeye alikuwa anajihusisha na ufundishaji wa mashwati. Mr. Fernando siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anatoka kwenye majukumu yake ya kila siku kama kawaida, na kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha bwana, kipindi ambacho alikuwa amesubiri angalau kidogo mvua iweze kupungua, ebana, ghafla baada ya kuweza kutupa fegi yake ambayo alikuwa anaivuta, aliona inaelekea sehemu moja ambapo kulikuwa kuna mfuniko wa chemba, na baada ya kuweza kusogea ile sehemu aligundua ya kwamba kuna maji mengi alikuwa anatiririka mle ndani, hii ikiashiria kabisa ya kwamba hii ilikuwa ni chemba kubwa. Lakini kitu ambacho kiliweza kumfurahisha zaidi mtaalamu huyu ni kwamba chemba ile ilikuwa karibu kabisa na benki moja ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Banco Rio. Hivyo hapa mtaalamu wetu Fernando baada ya kuweza kugundua hilo swala, akaendeleza harakati zake za kuweza kufanya uchunguzi ili aweze kugundua chemba hizi zilikuwa zinaelekea sehemu gani. Ebana, huyu mtaalamu baada ya kuweza kuzunguka hapa na kule alifanikiwa kuweza kufika mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna karavati ambalo lilikuwa linaunganisha mto mdogo katika mji huu, na sehemu hii ndipo ambapo maji yote ambayo yalikuwa yanapita kwenye zile chemba yalikuwa yanakutana. Hivyo hapa mtaalamu wetu Mr. Fernando akapata wazo na kuona ya kwamba endapo akipiga mahesabu vizuri na akapata timu ambayo ilikuwa ni sahihi, basi wana uwezo wa kuingia ndani ya ile benki na kuondoka na mkwanja mrefu. Ebana, hapa mtaalamu wetu Fernando akaanza kazi ya kuanza kuwatafuta watu ambao alikuwa anaona kwake watakuwa ni watu sahihi wa kuweza kumsaidia kwenye misheni hii ya kwenda kuiba benki. Lakini tukiachana na Fernando, tunarudi upande wa pili. Leo tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mario. Ebana, huyu mzee yeye alikuwa ni mwizi wa kimataifa. Wakati huu wa usiku ebwana, leo hii alifanikiwa kuweza kupanda mpaka juu ya jengo moja ambalo kulikuwa kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inahusika na utoaji wa mikopo. Ebana, mtaalamu wetu Mario baada ya kuweza kuingia humu ndani alifanikiwa kuweza kuiba mkwanja wa kutosha na kisha kutoroka kwa kupitia dirisha. Lakini kipindi ambacho alikuwa anatoka ebwana, mtaalamu wetu Fernando alikuwa anamwangalia, sababu alikuwa ameelekezwa na rafiki yake mmoja ya kwamba aweze kumtafuta huyu mzee, kwani ni mtu ambaye atamfaa sana katika hii misheni yake. Fernando baada ya kuweza kukutana na Mario aliweza kumchukua moja kwa moja mpaka kwenye ile benki, na baada ya kuweza kufika pale mbele bwana, aliweza kudumbukiza tape na kisha kuondoka yeye pamoja na mtaalamu wetu mpaka ndani ya karavati ambayo ilikuwepo mbele kidogo, na kuanza kuifuata ile chemba ambayo ilikuwa inaelekea moja kwa moja mpaka kwenye eneo ambapo kulikuwa kuna benki ya Banco Rio. Hawa miamba baada ya kuweza kutembea mpaka kwenye ile tape, Mario pamoja na Fernando waligundua ya kwamba sehemu ile kulikuwa kuna urefu wa mita 18 pekee. Ebana, baada ya pale hawa miamba kazi yao kubwa walikuwa wanahitaji kuja na mipango kazi ya kuweza kutambua ramani nzima ya benki, lakini pia ni sehemu gani ambapo kutakuwa kumetunzwa masanduku ambayo alikuwa amehifadhi fedha pamoja na vitu vya thamani. Hivyo hapa njia nyepesi ya kuweza kuipata ramani, mtaalamu wetu Fernando aliweza kuingia kazini kwa kuweza kuchukua jukumu la kwenda kupiga picha benki kwa kutumia kamera yake ndogo. Lakini mwamba katika hizi harakati zake aliweza kugutukiwa na maskari polisi na kuweza kuchukuliwa moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha security, kitu ambacho kilimwezesha mtaalamu wetu Fernando kuweza kuisoma vizuri hii benki na kuweza kupata ramani kamili ni jinsi gani ambavyo ataweza kuingia humu ndani. Hivyo hapa tayari wakawa wameshategua kitendawili cha kwanza, lakini hapa kukabaki na jambo moja ambalo bado alikuwa hajaweza kulipatia utatuzi. Jambo lenyewe lilikuwa ni kama ifuatavyo. Sawa, alikuwa anatambua ya kwamba urefu wa ile chemba ulikuwa ni mita 18, lakini walikuwa watambui urefu wa kutoka kwenye lile karavati mpaka benki kulikuwa kuna urefu wa kiasi gani. Hivyo hapa ili kuweza kupata huo umbali waliweza kumtuma mwamba mmoja wakati wa usiku kwa kutumia baskeli yake alifanikiwa kuweza kupima urefu na kuweza kupata jibu la umbali uliokuwepo kutoka kwenye ule mfuniko.
Ni kuwachemba mpaka benki. Ebana, baada ya kuweza kupata ule umbali, waliweza kupiga mahesabu na kuweza kupata jibu sahihi ni umbali gani ambao unahitajika kuweza kuchimba chini kwa chini mpaka kuweza kutokea ndani ya ile benki. Baada ya pale bwana, wanaume wakaingia kazini na kuanza kupiga kazi wakati wa usiku, lakini kesho yake asubuhi bwana, hawa waungwana wakaweza kukutana kwa kuweza kutatua jambo lingine la tatu ambalo lilikuwa limebaki, ni kuweza kupata jibu ni njia gani ambayo ataweza kuitumia ili waweze kufanikiwa kufungua masanduku ambayo atakuwa amehifadhi zile fedha. Kwa kuwa kulikuwa kuna masanduku 400, hivyo wakiweza kutumia njia ya kawaida kuyafungua itawagharimu zaidi ya masaa 12, kitu ambacho kilikuwa si kizuri. Hivyo hapa akaanza kutafuta njia ni jinsi gani ya kuweza kufungua yale masanduku kwa muda mchache zaidi, na ili waweze kupata jibu bwana, hapa ikahitajika mtaalamu wetu Mario kuelekea mpaka kwenye ile benki akijifanya kama ni mtu ambaye anahitaji kuweza kuwekeza vitu vyake vya thamani kwa lengo la kuhitaji kwenda kuyasoma yale masanduku yalikuwa yametengenezwa kwa mfumo wa aina gani. Mario baada ya kuweza kupata jibu na kurudi kwa waungwana, bwana, harakati zikaendelea. Lakini leo kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kuchimba, bwana, kwa bahati mbaya, kwa kuwa udongo ule ulikuwa ni laini sana na kulikuwa hakuna kitu cha kuweza kushikilia, hii ikapelekea baadhi ya sehemu kuweza kubomokea kwa ndani, kitu ambacho kikampelekea kila mmoja kuweza kukata tamaa juu ya jambo hili na kumuona kama mtaalamu wetu Fernando mipango yake itakuwa ni feki. Lakini Fernando baada ya kuweza kuumiza kichwa kwa muda kidogo, aliweza kupata jibu na kumfuata mtaalamu wetu Mario na kumwelezea kila kitu na kumwambia ya kwamba watatumia baadhi ya vyuma na mbao kuweza kuzuia sehemu za juu ambazo watakuwa wanazichimba kwenye lile shimo, lakini pia akamtoa shaka na kumwambia ya kwamba hawatoweza kukamatwa kabisa na askari polisi, sababu watatumia njia ya mlangoni kuweza kuingia mle ndani ya benki, kitu ambacho kitawafanya maskari polisi kuweza kufocus na kuweka ulinzi mkali mlangoni, na hii itawapa fursa ya wao kuweza kufanya kazi ya kuweza kufungua yale masanduku na kuweza kuchukua zile fedha na kuzipitisha kwenye lile shimo ambalo watakuwa wamelichimba. Na baada ya kuweza kumaliza kuiba fedha zote, basi watatumia lile lile shimo kuweza kupita na kutoroka ndani ya ile benki. Ebana, baada ya kuweza kukubaliana, siku iliyokuwa inafuata waliweza kufanya kama jinsi walivyoweza kuweka mipango kazi, ambapo hapa baada ya kuweza kuingia mle ndani na kuweza kuiteka hii bank, pale mbele waliweza kubaki mtaalamu wetu Mario pamoja na mwenzake kwa ajili ya kuweza kuwapiga mikwara hawa wafanyakazi, lakini pia kuweza kuwazubaisha maskari polisi. Na baada ya kuweza kuhakikisha kwamba kamera zote za ulinzi pamoja na maskari polisi wameweza kuwaweka mikononi mwao, mtaalamu wetu Fernando alielekea mpaka kwenye chumba kimoja na kwenda kubomoa ukuta. Hii ndiyo sehemu ambapo kulikuwa kunatokea lile shimo ambalo alikuwa analichimba muda wote, na kisha kumtoa mtaalamu wetu Sebastian, mtu ambaye alikuwa amekuja na chuma cha kuweza kuwasaidia kufungua haya masanduku ambayo alikuwa na fedha. Ebana, kipindi ambacho mtaalamu wetu Fernando pamoja na Sebastian wakiendelea kuweza kufungua yale masanduku, huku upande wa pili mtaalamu wetu Mario yeye aliendelea kuongea na maskari polisi kwa kutumia simu, na alikuwa anafanya hivi ili kuweza kuwazubaisha wasiweze kugundua ya kwamba ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea mle ndani, huku maskari polisi wao wakiwa wanajua kabisa ya kwamba hawa wataalamu sawa watakuwa tayari walishaona fedha sehemu zilipo, lakini hawatakuwa na uwezo wa kuweza kutoka nje, sababu wao tayari walishaweka ulinzi katika kila kona ya hili jengo. Ebana, mtaalamu wetu Mario akaendelea kuwazubaisha maskari polisi, ikiwemo kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya kikongwe mmoja ambaye alikuwepo ndani ya hii bank, na baada ya kuweza kumpatia sherehe huyu kikongwe aliweza kumfungulia mlango na kumruhusu aweze kutoka nje, kitu ambacho kikaendelea kuwaaminisha hawa maskari polisi ya kwamba hawa wataalamu hawana pa kwenda, bali wao wataweza kuwatia mkononi. Ebana, maskari polisi wakiwa wamechoka hoi kutokana na kusumbuliwa akili na hawawezi, huku upande wa pili mtaalamu wetu Mario pamoja na Sebastian baada ya kuweza kufanikiwa kumaliza kufungua yale masanduku yote na kuweza kuziweka zile fedha katika mifuko maalum ambayo walikuwa wamekuja nayo, hapa wakaanza kubeba roba moja moja na kuweza kulitia ndani ya lile shimo ambalo walikuwa wanalitumia kuweza kutoroka hii sehemu. Lakini huku upande wa pili bwana askari polisi katika angalia yake alifanikiwa kuweza kuona ile mifuniko ya chemba, na hapa akagundua kabisa ya kwamba huenda hawa ngwana itakuwa anahitaji kuweza kutoroka humu ndani kwa kutumia njia za chemba zilizokuwepo karibu na hii benki. Ebana, maskari polisi wakiwa wanaendelea kuweza kubishana juu ya kwamba je, waelekee kwenye ile karvati wakaangalia hawa waungwana kama watakuwa wametoroka kwa kutumia njia ile ama hawa waungwana watakuwa bado wapo ndani. Bwana, ghafla raia ambao waliokuwepo pale nje wakaanza kupigiwa simu na ndugu zao ambao waliokuwemo mle ndani na kusema ya kwamba wale waungwana tayari walishaondoka mle benki, huku askari polisi wakiwa wametamaki na kuangalia kila Ni sehemu gani ambapo hawa waungwana atakuwa wamepitia, huku wengine wakielekea katika ile pande ya Karvat, huku upande wa pili mtaalamu wetu Mario pamoja na Fernando wakapiga deki ile sehemu ambapo alikuwa amevunja ule ukuta na kisha kuziba na kabati. Na baada ya kuweza kumaliza pale bwana, hawa waungwana waliweza kutoroka hili eneo kwa kuweza kutumia lile shimo. Bana, Fernando na wenzake safari yao iliyopeleka moja kwa moja mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna mfuniko mwingine wa chemba, sehemu hii ambapo kulikuwa kuna mtu wao na kulikuwa kuna gari lilikuwa limepaki. Gari hili ambalo lilikuwa linaonekana ni chafu chafu aliweza kulitumia kupakia mizigo yao kutoka ndani ya ile chemba na kisha kuondoka hili eneo na kuachia maskari polisi manyoya. Ebana, upande wa pili maskari polisi baada ya kuweza kufika mle benki na kuwakosa hawa waungwana, wanakuja kugundua ya kwamba silaha ambazo hawa wadau walikuwa wamezitumia na kuziacha mle ndani zilikuwa ni feki. Hii iliwachosha zaidi maskari polisi wakiwa hawajui ni sehemu gani ambapo hawa waungwana wataweza kuwapata hawa wadau. Baada ya kuweza kugawana zile fedha, kila mtu alianza kuishi maisha ambayo kwake alikuwa anayaona ni sahihi, lakini moja kati ya mtu wao aliweza kumsaliti mpenzi wake ambaye naye alihusika katika lile dili la kuweza kwenda kuiba benki. Mwanamke huyu kwa kuwa alikuwa ameumizwa moyo kwa serikali, alielekea mpaka kwenye kituo cha polisi na kuripoti ya kwamba mumewe ni moja kati ya mtu aliyeweza kuhusika katika ule wizi mkubwa wa benki ulioweza kutokea miezi michache iliyopita. Kitu hiki kikapelekea kundi hili kuweza kukamatwa moja moja, ikiwemo mtaalamu wetu Mario pamoja na Fernando. Lakini baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, bwana mtaalamu wetu Mario pamoja na Fernando anaachiliwa kutoka gerezani na kwenda kuendeleza maisha yao kama kawaida. Bana, hii ni filamu ambayo imebeba tukio halisi na kweli ambayo lilitokea huko nchini Argentina, na hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu. Lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.